Wajumbe.
Kuwafanya watu kuwafundisha watu jinsi gani wanaweza kuzalisha mkaa mbadala na kuwa nishati mbadala badala ya mkaa wa kutoka msituni. Kujanakushoka kuna kitu kikubwa ambacho tumekifanya, badala ya sisi kwenda moja kwa moja kuzalisha mkaa tukiwa na idea hiyo. Binafsi yangu mimi ni mbunifu na najijua hilo toka tumboni mwa mama yangu nikiwa nimezaliwa, nikajijua mimi nina uwezo wa kubuni. Tumebuni mashine yenye uwezo wa kuzalisha mkaa kwa kiwango cha kuzalisha wastani wa tani 1.5 kwa siku, na mashine hizo tumeweza kuzisajili na kupata hati miliki, lakini zimeweza kutambuliwa na serikali kupitia ofisi ya makamu wa rais mazingira, na Mheshimiwa January Makamba ndiye aliyetusaidia kwa karibu na kutukabidhisha chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii kwa Silayo na mkurugenzi Kilongo ambao wananipa ushirikiano mkubwa sana. Na sisi tunayo kietu. Tumesema tukitaka kulitatua tatizo hili la kukata miti kwa ajili ya kuni na mkaa, tupeleke mashambulizi kwa watumiaji wakubwa wa mikaa. Kwa hiyo sisi tunachokifanya, tumesema kwamba uzalishaji wa mkaa ndani ya miji mikubwa inayotumia mkaa ndio suluhisho pekee la kuiokoa misitu. Na wakati mwingine kauli za viongozi wa kisiasa zinasababisha misitu kuendelewa kukatwa. Waziri aliposema kwamba tarehe 1 mwezi wa 7 itakuwa mwisho wa matumizi ya mkaa, changamoto hii ya ukataji miti kwetu tumeitumia kama fursa, na ni fursa kubwa ya kipato na uchumi kwa jamii. Kwa hiyo sisi tulichokifanya, tulienda kwa wakurugenzi ambao ndo wanashika fedha katika wilaya na kuintroduce jambo hili kwamba kutokana na takataka wanazozizalisha ndani ya miti wanaweza wakatengeneza mkaa mbadala. Kwa hiyo hapo kuna matatizo mawili haswa yanayogusa masuala ya kimazingira. Kuna tatizo la kukata miti kwa ajili ya kuni na mkaa, lakini kuna tatizo la uchafuzi wa mazingira kutokana na takataka wanazozalisha. Na pia kuna jambo lingine la ziada. Mkaa huu tunaoongelea unaotokana na miti kukatwa, watu wanaweza kuuzalisha kutokana na mabaki ya mazao. Kwa hiyo utakwenda pia kuongeza thamani ya mazao kama watu watafundishwa jinsi gani wanaweza kuzalisha mkaa huu na kuutumia. Katika kufanya hivyo, na sisi tumeanza na jiji la Dar es Salaam. Na kama tunavyosema, kuwe na platform, kuwe na jukumu, angalau tuchague maeneo. Sisi imefikia stage tumeenda Dar es Salaam na kuomba angalau tupewe wilaya moja tuwe mfano wa kutosheleza, kwa sababu takwimu zote za matumizi ya mkaa TFS wanazo. Kwa hiyo unaweza ukapewa wilaya kama ya Ilala kama ndio ina matumizi makubwa. Tumeanza na jiji la Dar es Salaam chini ya mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam Mama Scola Liana alitupa vikundi vinne. Vikundi vile hadi hivi sasa vina uwezo wa kuzalisha wastani wa kilo 1500 kila kikundi. Kwa hiyo kwa Dar es Salaam peke yake tunazalisha kilo 6000 kwa siku. Lakini kuna watu mbalimbali ambao waliamua kutuunga mkono kwa kununua mashine zetu. Kwa hiyo Dar es Salaam tuna wadau ambao wako zaidi ya 20 wanazalisha mkaa mbadala. Kwa hiyo ukiangalia takwimu ambazo hapa tumeziona, Dar es Salaam inatumia magunia 500,000 kwa mwezi. Ukipiga hesabu za haraka haraka, Dar es Salaam inatumia magunia kama shilingi magunia 18,000 kwa siku. Ziara iliyofanywa na madiwani wa Dar es Salaam wakiongozwa na meya wa jiji la Dar es Salaam ilitamka wazi baada ya kuiona ile miradi, na walisema katika mwaka huu wa fedha wao kama jiji watatenga bajeti ya kuhakikisha kila kata moja itakuwa na mashine moja ya kuzalisha mkaa. Kitendo kile kitaweza kuzalisha wastani wa tani 100 za mkaa kwa siku. Unapoongelea tani 100 za mkaa kwa siku, wakati unahitaji tani 18,000 kwa siku, bado tatizo litakuwepo, lakini utapungua. Na ukikumbuka kwamba mkaa huu tunaoongelea, mtu anayetumia kilo 1 ya mkaa mbadala anakuwa ameokoa kilo 2 za mkaa wa miti. Kwa hiyo anasevu kiwango kikubwa sana cha ukataji miti. Na njia pekee kama Dar es Salaam ambayo ndio inatumia mkaa mwingi kutokana na takwimu zinazokuja, Dar es Salaam ikiwa imejitosheleza kwa mkaa wake kwa kujizalishia yenyewe, italiua soko la ukataji miti wa mkaa mwingine automatically. Wanaokata miti kwa ajili ya kuni na mkaa wanafanya hivyo kwa sababu kwao ni fursa ya uchumi, ni fursa ya kipato. Wakikosa soko la mkaa watatafuta kazi nyingine. Kwa hiyo nilipokuja kuongea kwamba kauli za viongozi wanapotoa matamko ya kwenda katika maendeleo hawapaswi kurudi nyuma. Hata Mwalimu Nyerere aliposema tunakwenda kwenye vijiji vya ujamaa, kulikuwa na nguvu. Tuna haja ya kulazimishana kuyafata maendeleo. Maendeleo sio kitu la lele mama. Kwa hiyo tunapokuja kuongelea swala la ukataji miti, sisi kama Kujanakushoka tumetengeneza mashine hiyo na tayari tumeanza kazi hiyo. Tunafanya kazi Dar es Salaam, tunafanya kazi Mwanza, tunafanya kazi Arusha. Tumechagua miji ambayo ina soko kubwa la mkaa, na sababu hiyo, kwa sababu mkaa wetu sisi hivi sasa tunauza kwa bei ya jumla kilo ya shilingi 300 na kwa bei ya rejareja kilo shilingi 500. Mtu akinunua mkaa wa 500 unamtosheleza kupika maharage na kupika ugali, ambavyo ndivyo vitu vya chakula cha kawaida kwa mtu wa hali ya chini. Kwa hiyo anaweza kutumia gharama ndogo ukilinganisha na kutumia mkaa wa miti. Pamoja na kutengeneza mashine za mkaa za kuzalisha mkaa ambazo tumebuni wenyewe na kuziingiza katika soko la jamii. Na ukitaka kuziona mashine hizi kwa urahisi zaidi, ukiingia YouTube hapo, ukiandika jina la Leonard Kushoka utaona kazi zote tunazozifanya kila siku. Tabora ni katika mikoa iliyoko kanda ya magharibi ambayo ina misitu mingi ya asili, na kwa bahati mbaya sana watu wanaokaa karibu na mapori ni sawasawa na mtoto aliyeko ndani ya tumbo la mama yake. Anapoona yale mapori, yeye anafikiria dunia nzima ndivyo ilivyo. Kwa hiyo kukata mti ambao umeishi zaidi ya miaka 150 kwa ajili ya kuuchoma mkaa au kwa ajili ya kuchomea tumbaku, kwake haoni tatizo, kwa sababu ile miti yeye anaiona ni mingi. Kumbe hajui ile miti ni kwa ajili ya kizazi hiki na kizazi kijacho. Tabora, zao letu kuu ni zao la tumbaku. Zao la tumbaku ni moja ya zao ambalo linatumia kuni nyingi sana katika ukaushaji wake. Takwimu kutoka TORITA, kituo cha utafiti wa zao la tumbaku nchini, kinatuambia kwamba katika mabani yale ya kienyeji mkulima mmoja anakausha tumbaku kilo 1 kwa kilo 10 za kuni, na kwenye mabani ya kisasa anakausha kilo 1 kwa kilo 5 za kuni. Sisi tumebuni mtambo ambao umefanya kazi vizuri, ni kama gas fire furnace ambao mtu anatumia takataka na mabaki ya mazao. Mtambo huu unaweza kukausha tumbaku kwa kutumia kilo 3 za takataka kwa kukausha kilo 1 ya tumbaku. Na mtambo huu umepata pia hatimiliki. Mtambo huu viongozi wa mkoa wanaotoka katika sekta ya kilimo wameushuhudia. Mtambo huu wakulima wameukubali, watu wa tafiti za tumbaku wameukubali. Wakati mwingine mambo haya hayahitaji hata fedha za kuwekeza kunusuru jangwa hili. Wakati mwingine mambo haya yanahitaji matamko tu ya viongozi. Unapotamka kwamba wilaya fulani isitumie mkaa kwa sababu mbadala wake upo, ni tamko ambalo wakati mwingine alihitaji uwekezaji wa fedha. Utakapotamka kwamba kila mkulima wa tumbaku aanze kwa kutumia angalau mtambo mmoja uliotengenezwa na Kujanakushoka, yawezekana ukawa wewe unatengeneza biashara kwangu, lakini upande wa pili ukijua kwamba kilo 1 ya tumbaku ile au kilo 1000 za tumbaku zile zimeharibu kiwango gani cha misitu, haiwezi ikawa tatizo kwako. Kwa hiyo nisitumie muda mwingi. Tayari sisi tuko field, tunafanya kazi, tunashirikiana na TFS kuonyesha kazi tunazozifanya, na tunawahitaji TFS kuvitembelea vile vikundi. Wakati mwingine matatizo makubwa ni kubadili mindset za watu. Mtu ameshazoea kutumia mkaa wa miti, hata kama ni gharama kubwa kwake sio tatizo, lakini kama umempa mbadala ambao gharama zake ziko chini na mbadala upo, kwa nini tukae tunabembelezana kwamba mkaa huu wapiga kura wangu nani? Mimi nafikiri Wakati mwingine watendaji ambao ni professional katika kazi hizi mfikie sehemu, otherwise mtukutanishe nao watoa maamuzi, sisi tuambie kitu tunachoweza kukifanya, na kwa mifano watupe hata hizo wilaya ili wafanye exercise kwamba haya yanayoongelewa, hiyo gesi inaweza, huo mbadala unaweza. Kwa hiyo ukiangalia kiwango cha takataka zinazozalishwa, kwa mfano jiji la Dar es Salaam kupitia halmashauri ya jiji, takwimu zao wanasema wanazalisha zaidi ya tani 6,000 za takataka. Kama wanazalisha zaidi ya tani 6,000, 60% inafaa kutengenezea mkaa mbadala. Tatizo hapo ni kuwafundisha watu tu, wakitengeneza vikundi vidogo vidogo, cha kwanza watatengeneza ajira ambayo ni tatizo ndani ya nchi. Cha pili, miji itakuwa safi na takataka hizi tukizirasimisha itakuwa sawasawa na plastic bottle. Tunaona hivi sasa plastic bottle zimerudishwa kwenye kufanyiwa recycle, hauikuti barabarani. Kwa hiyo hata takataka itafikia stage watu wanagombania takataka, kwa sababu anajua akikusanya takataka kilo moja ataenda kuuza atapata shilingi 100, na huyu mnunuzi akinunua ile atatengeneza mkaa atauza. Kwa hiyo mimi napenda kuwasilisha kwamba teknolojia rahisi za kuhifadhi misitu zipo na wataalamu nyinyi mnazijua, kwa sababu vitu hivi vimefungiwa kwenye makabati, havifanyiwi kazi. Kwa hiyo wanapojitokeza watu wachache ambao wameamua kuvifanyia kazi, ni jukumu letu wote kuwasapoti, na tunawasapoti. Kwa mfano juzi niliomba kikao wizarani pale, ofisini kwako Mheshimiwa Kilongo, wadau wale wanaozalisha mkaa wana mkaa mwingi, anapeleka mkaa kwa mnunuzi, anamwambia mkaa wako ni mzuri, lakini ninayo stock ndani, nikimaliza ndiyo nitanunua. Kabla hujamaliza ameletewa stoku nyingine. Kwa hiyo unajikuta hadi hivi sasa tuna zaidi ya tani 40 ambao wanunuzi wake wakubwa wamekuwa wanaofuga vifaranga, kwa sababu tu mkaa huu unadumu kwa muda mrefu, unaweza kuhifadhi joto. Kwa hiyo watu wa vifaranga wameupenda zaidi. Lakini hata hawa watu wengine ambao wakikosa mkaa mwingine wangeweza kununua na kuvifanya vikundi hivi viwe hai. Hata lile wazo la mkurugenzi la kuanzisha kata zote kuwa na mashine za mkaa, kama vikundi hivi vitaendelea kuwa na stoku ya mkaa ndani ambao hauziki kwa sababu tu watu wana mkaa mwingine, nadhani mawazo mengine ya kusema tutakuwa na serikali ya viwanda yatakufa. Viwanda tunavyoviongelea ndivyo hivi, mkaa usitoke mapolini, mkaa uzalishwe katika viwanda. Na nipende kukuambia mkurugenzi, na ninaomba mawazo haya uyachukue, watu hawana ubunifu. Jamii yenye ubunifu ni watu wachache sana. Viwanda hivi vidogo vya mkaa vikianza kazi vizuri, hutapata tabu. Watu wenye mitaji yao watawekeza hela, wataleta teknolojia nzuri zaidi ya kuzalisha mkaa. Hutasumbuka tena na swala la kukamata watu na kuzuia watu kuchoma mkaa, kwa sababu watu watazalisha mkaa. Wakishagundua tu, umesema gunia 500,000, gunia 500,000 mara 80,000 ni hela nyingi sana, ambazo wawekezaji wakijua kwamba hapa kuna fursa, hii kazi ya kupigana na watu kwa ajili ya kukata kuni na mkaa itakufa yenyewe. Kwa hiyo sisi tunaomba TFS itukabidhi hata wilaya moja, ituwezeshe kuisimamia hiyo wilaya moja, itupe miezi 6 kuhakikisha, na wao kazi yao kubwa tu ni kuzuia mkaa mwingine usiingie. Baada ya muda utaona swala hili kwako mkurugenzi litakuwa jepesi kabisa. Naomba kuwasilisha.